Serikali imesisitiza lengo lake la kupeleka maji kwa wananchi kwa asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2020 kwamba itatekelezeka. Na hii ni kutokana na maeneo mengi nchini kuwa na miradi ya maji, ambapo kwa upande wa vijijini upatikanaji wa maji sasa kitaifa umeshafikia asilimia 60. Mariam Shedafa ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka Tanga.
Ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake mkoani hapa ambayo amepata fursa kukagua miradi ya maji katika wilaya ya Tanga mjini, Mkinga, Kilindi, Korogwe na Lushoto, Waziri Mbarawa amesema kwamba moja ya mkakati ni kuunganisha mamlaka ndogo za mji na mamlaka za miji ili kurahisisha huduma kwa wananchi na kwa bei nafuu.
Kwa vile kila pahala sasa Tanzania kuna miradi ya maji. Ninaamini mimi ukiniuliza, itapofika mwaka 2020 tutafikia asilimia 95 kwa miji mikuu ya mikoa, kwa miji ya wilaya tutafikia asilimia 90 na kwa vijijini tutafikia asilimia 85.
Akiwa katika wilaya ya Lushoto, Waziri Mbarawa alipata fursa ya kutembelea mradi wa maji Magamba, ambapo awali alielezwa kwamba hali ya upatikanaji wa maji kwa mji wa Lushoto ni asilimia 51 na vijijini ni asilimia 60.
Upungufu wa maji katika mji wa Lushoto kutokana na baadhi ya miundombinu yake kuwa chakavu kwa sababu ya muda mrefu. Vile vile mahitaji ya maji yamekuwa makubwa kutokana na ongezeko la watu na taasisi ukilinganisha na miundombinu ya maji iliyopo.
Kuna mradi ambao unaanza Mkuzi, wanaita Gelwali kule. Mradi ule kuna chanzo kikubwa sana cha maji ambacho ina maana kikifanyiwa kazi mkuu kinaweza kulisha ndani ya jimbo la Lushoto na nje ya jimbo la Lushoto.
Na hapa Waziri Mbarawa akamwahidi mbunge wa jimbo la Lushoto Shabani Shekilindi kupeleka mradi mkubwa wa maji ili kupunguza changamoto hiyo kwa wananchi wake.
Kwa vile haya uliotuambia yote sisi tutachukua, tutahakikisha tutakuja na mradi mkubwa, lakini tunaomba na nyinyi kupitia mhandisi utuandikie, kwa sababu serikali haendi kwa mdomo, kwa maneno. Tuandikie, tuanze kuifanyia kazi angalau kule tuweze kuwapelekea maji.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.